Safari ya kuelekea Dar es Salaam nchini Tanzania kupambana katika mchakato wa kumsaka bingwa wa kipute cha kujenga amani iliashiria mwamko mpya wa utangamano wa kijamii.
After Tanzania, our aim si tournament peke yake. Hii tournament is just a platform. So tumewafanyisha masomo kwa kitu inaitwa pre-workshop ya conflict analysis, where hao wenyewe pale nyanjani wakamap zile conflict zenye ziko in the area, waka come up with the solutions themselves. The next step for these teams ni pia hao waje na miradi yao, wafanye activities zao za kujenga amani, isiwe tu ile shughuli wanafanya ni kucheza mpira. For instance, tuko na team yenye iko hapa leo inaitwa Diani Tigers, tayari wameshaanza hiyo kazi, wameorganize their own peace tournaments, waka engage stakeholders on their own in Ukunda, waka bring private sector, governments na CSOs kusupport another peace tournament. So those are the things we want to see the young people doing. Yes.
Mradi huu unaopania kueneza amani miongoni mwa wanajamii unatekelezwa katika mataifa matatu ambayo ni Kenya, Tanzania na Msumbiji, huku shirika la SambaSports Youth Agenda likishiriki pakubwa katika utekelezwaji wake.
Kaunti ya Kwale imekutana na kaunti ya Mombasa kuondoa udhia kusema ni nani ambaye kwamba ataenda kuwakilisha Kenya kule Dar es Salaam ili kuendekeza hii mijadala ya amani. Na leo hii tumepata kwamba wasichana walishapata yule ambaye anaenda kutuwakilisha kwenda Tanzania ambapo ni Kombani Queens, na leo hii kwenye dakika zinazofuata utapata kwamba vijana wa Tiwi Shiners wanakipiga na Good Hope kutoka Mombasa ili kuonekana ni nani jogoo ambaye kwamba atapeperusha bendera ya amani kule Dar es Salaam mwezi wa 11.
MWARP, SEFA na Muungano wa Mataifa ya Bara Ulaya wanashiriki nafasi kubwa ya ufanikishaji wa mradi huu.
I'll be short. My name is Irene. I work for CEFA. I'm the project manager for the Kenya component of under Kujenga Amani project. And as you know, Kujenga Amani is a regional project that is being implemented in Kenya, Tanzania, and Mozambique. Peace is about solving conflict, identifying conflict, and take all the necessary steps to overcome them in order to have a peace that is long-lasting, that no one is excluded, and everyone has a place where to make peace happen, let's say.
Ni mradi uliovutia timu 40 ambapo 20 zilikuwa za wavulana na 20 za wasichana kutoka kaunti ya Mombasa na ya Kwale. Kaunti hizi ziliwasilisha timu 10 za kinadada na 10 za wavulana.
In my opinion, when it comes to peace matters, everyone needs to be engaged, both women in peace, men also in peace.
Na inasema ile timu ya mwaka huu ni cultivation of culture, cultivation, culture of peace in the world ya Zangu Sophie, na ndiposa afisa wa NICIC, NCIC we
Na leo, kwanza leo we are having a girls peace tournament. So this is a good engagement, engaging women in peace building. So it is good, a good progress. But pia tunaona katika wazee wa mitaa, everyone, we have had engagement of both genders, and especially now we are bringing youth.
and cohesion. Okay.
We are encouraging youth, both girls and boys, to engage.
Haya,
So I think gender in peace is entrenched as of Likoni Sub-County and Mombasa in general.
NCIC. Aha, na wao wameweza kuungana na sisi hapa.
Yes.
Kwa siku mbili mfululizo, uga wa Mwahima uligeuka jukwaa la vipaji vinavyoashiria ukwasi wa pwani ya Kenya kitalanta. Siku ya kwanza ikiwa ya mabinti kusaka tiketi ya kuiwakilisha Kenya katika kilele cha michuano hii jijini Dar es Salaam. Dakika 90 zilimtosha mwanakombani Lioness kujikatia tiketi ya kuelekea Dar es Salaam kwa kuibuka bingwa wa Kenya upande wa kinadada.
Shirika la Community 911 lilikuwa ange kupeana huduma za kwanza pale majeruhi walipopatikana katika ngarambe hii.
Ambayo Waswahili walisema ganga ganga mganga basi.
You make it to the best.
Siku ya pili, kilele cha michuano hii ngazi ya kaunti na kusaka uwakilishaji wa taifa upande wa wavulana, ilisheheni burudani zaidi, vipaji ainati vilivyosheheni nidhamu iliyopandikizwa na mashirika husika ilikuwa paruanja.
Kwa majina naitwa Jumaa Zani kutokea Kisauni, timu nachezea Kisauni Heroes. Hili shirika imetuleta, imetuondoa kwa changamoto ambazo tulikuwa nazo. Kwa mfano kama sasa hii mimi kijana mtaani, sasa hii labda ningekuwa nafanya vitu vingine huko, ningekuwa labda nimeingia kwa genge nini, lakini mpira na ile shirika imenileta mahali nimetulia, nimeshikana na watu ambao walikuwa siwajui, nimejuana timu za kutoka Kwale, timu za Likoni, na nachoomba tupate mashirika mengi kama haya, atupe msaada, tupe scholarship skuli, atusaidie kwa jamii.
Haya, Senze huko pembezoni kulia kushoto kwa uwanja, itakuwa ngoma ya kurusha ile taratibu.
Kwa wasionijua, mimi naitwa Athman Mwamwiri, mwakilishi wodi wa kata hii ndogo ya Likoni ambayo leo imekuwa mwenyeji wa michuano hii ya kutafuta timu Kenya, lakini pia kiongozi wa wengi katika bunge la Mombasa. Ama kuhusiana na masuala ya serikali na ushirikiano na mashirika katika swala hili, itambulike ya kwamba serikali pekee haiwezi endesha taifa, isipokuwa jukumu.